Mtangazaji wa zamani wa Radio 1 Stereo Misanya Bingi, ambaye baadaye alikuja kuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambapo amekuwepo hapo hadi mauti yake, amefariki dunia weekend hii. Taarifa hii imeandikwa na mtangazaji mwenzake enzi hizo Maulidi Kitenge, ambaye ameweka picha yake na kuandika, mwenzetu Misanya Bingi hatunaye tena duniani. Tulifanya naye kazi enzi zile Radio 1 na ITV. Inashtua sana, lakini kazi yake Mungu. Pumzika kwa amani bro. Taarifa pia ambayo nimeipata ni kwamba amefariki baada ya kuwa amepata stroke na akapelekwa kulazwa katika chumba cha uangalizi maalum katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Amefariki ndio hivyo kwa kuugua muda mfupi, na kwamba msiba upo Makongo Juu. Kwa hiyo amefariki akiwa anaitwa Dr. Misanya Bingi kwa sababu amesoma PhD. Aliinspire watu wengi sana kwa sababu kutoka kuwa mtangazaji halafu akaamua kwenda shule, amesoma mpaka akafika level ya udaktari wa fani hiyo ya sociology, na akawa anafundisha katika chuo kikuu cha Dar es Salaam hadi hapo ambapo amefariki dunia. Naweza kusema alikuwa bado ni kijana kwa sababu sio mtu mzima sana, alikuwa bado labda katika 40 something ama vipi, makadirio hayo, kwa sababu hata muonekano wake ndio hivyo, alikuwa kwenye 40 something ama kama zaidi basi labda 50, lakini bado alikuwa na nguvu yani. Kwa hiyo ameugua kwa muda mfupi, ndio hivyo amepata stroke na sasa hivi hatunaye tena. Mimi mwenyewe nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Misanya Bingi kwa sababu mimi enzi hizo napenda radio, nilikuwa nasikiza zaidi Radio 1 pamoja na RFA. Hizi ndio radio ambazo wakati niko kwetu Mwanza nilikuwa nazisikiliza sana. Na Misanya Bingi enzi hizo alikuwa star. Kulikuwa kuna kipindi kinaitwa Chemsha Bongo ambapo alikuwa anauliza maswali na nini, ndio kipindi ambacho kilimpa umaarufu. Lakini alikuwa mcheshi, selection ya nyimbo zake unajua tena, alikuwa star mkubwa sana na ameinspire watangazaji wengi sana waliokuwa wakisikiliza Radio 1 Stereo. Naungana na wengine wote ambao wanatoa pole kwa familia yake kwa msiba huu mkubwa, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.